Kwa hofu baada ya visa vya mauaji kukithiri katika eneo hilo. Wakazi wanalalamikia ukosefu wa usalama baada ya watu wawili kuuawa na kundi la kijambazi.
Kana ghafla, hatujui ni nini ilitokeana. Sasa tunaomba tu serikali tusaidie.
Kupigia mwenzangu mwingine mdogo, akapigia mashemeji zangu wadogo. Kukuja nikafungua mlango. Sikuangalia chini ya mlango, nilikimbia tu nione pale ilikuwa inachomeka. Kutoka huku kurudi hao wanaenda kitu kama saa 9, nikaona barua kwa mlangoni. Kuangalia barua vizuri, nikaita hawa, nikamwambia hebu rudini muone hii barua. Kusoma barua nikaona barua imeandikwa Esther Milome Milome Milome. Tumetumwa tukuchome kwa nyumba, tuchome boti yako ama tuchome huyu bwanako mwenye mko nayo. Ma certificates ya watoto, birth certificate, ma uniforms ya watoto iliungua yote.
Ile kitu ilifanyika hapa kwetu imefanyika mara pili, haijamaliza hata mwezi 3, tena hii ingine imefanyika. Sasa tuko na hofu, hatujui leo itakuwa ni nani. Sasa insecurity is very poor.
Naam, katika habari ambayo bila shaka imeibua mjadala mkubwa nchini, huenda mhubiri tata wa